Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Paula mwana wa Kajala na Mange wa Kimambi. Juma Lokole ameamua kuungana na Paula Kajala ili waendelee kumzodoa na kumsema Mange Kimambi. Unaambiwa leo Paula kachafukwa sana, ameamua kushusha ujumbe mwingine tena. Hii ni baada tu ya kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Hii imetokana na Zamaradi Nketema siku za hivi karibuni kufunguka na kusema kwamba Paula anachokifanya haoni tofauti ya Paula na dada zetu huku mtaani kwetu, haoni tofauti ya Paula na ndugu zetu, yani wenye umri kama wake. Anachokifanya Paula ndicho anachokifanya ndugu zetu au dada zetu au rafiki zetu wa huku mtaani. Lakini Mange Kimambi alipingana sana na swala hilo, akasema sio kweli, anachokifanya Paula hakiwezi kulingana na dada zetu huko mtaani. Akasema kwamba Zamaradi amemsifia ni kwa sababu tu kuna chembe chembe za pesa ambazo anazipata kutoka kwa Paula, ndio maana ameamua kumsifia. Laiti kama angekuwa ni mwanae asingemruhusu afanye kile anachokifanya sasa hivi Paula. Kwa hiyo Paula Kajala alichukizwa sana na kauli hiyo na ameamua leo kuja kufunguka. Naambiwa bubu leo kafunguka, lakini Juma Lokole naye ametia neno baada tu ya ujumbe huu baada ya ujumbe huu kuandikwa na Paula Kajala. Paula amekuja akasema ya kwamba, ameandika ujumbe mwingine huu akasema kwamba mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachwa na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyie kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani. Ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye kwa sasa. Niache niishi kwa amani, nitoe kwenye midomo yenu. Hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, focus na maisha yenu. Maisha yangu maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kutoka hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongea mimi vibaya. Anakuambia Paula maisha yake yatawasumbua bure, hakuna cha maana mtakachokipata kwa kumzungumzia yeye vibaya. Achaneni tu na maisha yake. Lakini hakuishia hapo, akaposti posti nyingine, akaweka picha ya kichunda chake, akaweka picha ya kipenzi chake huyu ambaye anampa furaha na amani moyoni, ambaye ni Mario Mtumbadi Fundi Garage. Akaja akasema kwamba getting soon, kipenzi, Dragon King, kila kitu kwangu, kichunda, lava lava, sweet heart, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini Juma Lokole akaja akaandika na ujumbe wake safi kabisa, akasema kwamba bubu kaongea. Unaambiwa bubu kaongea, akaweka emoji za kumpigia makofi, nimependa sana. Fata furaha yako anko, fata furaha yako anko. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba walitaka ukiachana na mtu alitaka akiachana na mtu akae ndani, ulende umeze vidonge. Asante sana Mario kwa kumpa raha anko wangu. Kasha sahau uchafu wote aliofanyiwa. Unaambiwa Paula ameshasahau uchafu, kila aina ya uchafu ambao alifanyiwa. Yaani maisha yake hayawahusu jamani. Sijui nani mnaomwongea vibaya Paula amewambia hayawahusu maisha yake kamwe. Mwacheni na maisha yake, mwacheni enjoy life lake jamani. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti na yeye posti hii baada ya kichambo kizito kabisa ambacho ameendelea kukiandika Paula Kajala. Mnaona amechafukwa, ameamua kufunguka ya rohoni, ameamua kufunguka ya moyoni.
Yeye alisema ila Juma akaweka emoji za kucheka, lakini huyu akaja akasema kwamba wamezidi jamani, kila mtu ana maisha yake. Unakuta mtu anamsema huyu binti wakati hana msaada wowote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba star lazima asemwe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kashasemwa mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tukuache kivipi wakati unatuletea mwenyewe mtandaoni. Kaweka emoji za kucheka. Alafu sasa unaongezea na Relent Show, maisha yako ndio yatakuwa topic hadi kwa taarifa za habari, waulize kina Kim Kardashian. Akiweka emoji za kucheka. Tulia, dawa ikuingie mtoto mdogo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani. Akiweka emoji za kucheka. Mapenzi yanataka nini jamani? Mapenzi yanataka nini? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Paula, mimi niko hivi. Hao wazazi wanaosema Kajala malezi sio mazuri, wanaye na wajua kwa kweli watoto wao wanashinda mitaani, wanapewa mimba, hawafiki hata vyuo. Alafu huko mitandaoni ndo wanaleta makasiriko. Pole mai. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema wewe tulia, kusemwa ndio kwanza kumekucha, fanya mambo yako tu. Unaambiwa Paula wewe tulia, kusemwa ndio kwanza kumekucha. Kwa hiyo tuliza wenge, tuliza talalila, tuliza mdomo, funga mdomo, shona kabisa. Unaambiwa kusemwa ndo kumeanza, kusemwa ndo kumekucha. Hebu andika komenti yako hapo chini, jumba ambazo anaziandika Paula Kajala. Je, wewe unazizungumziaje? Juma Lokole amezungumza nini? Wewe unazungumziaje ujumbe huo? Shuka kwenye uwanja wa komenti, andika komenti yako, utakuwa umetisha kinoma noma na sisi tutapita nayo hapo baadaye. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia, tano za nguvu tuendee wewe unaogonga like, tano za nguvu zikuendee wewe ambao unaandika komenti yako, tano za nguvu zikuendee wewe ambaye unasubscribe channel yetu, tano za nguvu ziendee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online. Asante.